Rajiun. Nilipofika tu mke wangu kabisa hatuna naye usalama ndani ya nyumba. Sijue siku ya leo ya Rasulullah, tusawazishie tuweke uwazi ya maneno ikwaje. Mtume anamuuliza mwanamke, unasemaje? Ndio hivyo kijana anazungumza, naambia bila shaka ndio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama gisi katika desturi yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma dhalla sahibukum wa ma gawa, huyo ndugu zenu ambaye ama rafiki zenu ambaye mnamuona huu hakukuwe katika habari za upotevu. Yeye alikuwa hazungumze, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi hadithi al-Qudusi linakuja mbele ya Jibril alayhi salatu wasalam, kabla haijakuwa yale hadithi al-Qudus, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, mwambie Muhammad katika suratu Nisaa, mrudishie hiyo kauli. Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, mwambie bila shaka mwanaume ndio msimamizi wa mwanamke, na wanamfungulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam madhambi ambayo yule sahaba alikuwa ameshafanya kabla hajafariki. Nafasi yake kabisa ikiwa kama aliingia katika mizan, wenda yale makosa, wenda yale madhambi ingelizidi habari za wema na yule jamaa na kwenda kuishia motoni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Jibril alayhi salam, kamfahamishe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huyo kijana kabisa madhambi aliyoifanya kipindi yuko hai, baba yake na yule binti, wenda siku ya kiyama angeenda kuishia fasi mbaya. Lakini sawa, yule binti yake alitii amri ya mume wake, japokuwa mzee wake alikuwa katika habari za ulevi wa mauti, japokuwa baba yake alifariki bila hawajaonana naye kabisa, hiyo adhabu tungempa siku ya kiyama, tunamuokoa, hawezi kuingia motoni, bali ataenda kuingia peponi. Ikabidi sahaba radhiyallahu anhu anapewa hiyo habari na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke alikuwa analia tajari kabisa, kilio kinamalizika na kuwa na dhaha, kanaanza kucheka. Sahaba anamwambia endelea kulia, anamwambia haiwezekani, silii tena, sababu nilikuwa najua mimi baba yangu akikufa nitakosa radhi yake, lakini kumbe mimi kutokutii amri ya baba yangu nimekutii wewe mume wangu, bila shaka baba yangu anaenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Mabinti wa Kiislamu siku ya leo mnasemaje wazee wangu? Mama yetu wa Kiislamu mnasemaje siku ya leo? Mume wako akikwambia bwana, sitaki leo utoke nende kwa baba yako, nakwambia he, baba yangu mimi ndo kanizaa, wewe ujue kama sio baba yangu ungenioa wewe, kama sio mama yangu mimi na wewe kweli tungekuwa. Make mwanamke siku ya leo anakataa thamani ya mume wake, analeta thamani ya baba yake na ndugu zake. Mwanamke siku ya leo badala atekeleze haki ya mume wake, lakini anakwenda kutekeleza haki ya mama yake na haki ya baba yake. Wallahi, siku ya Kiyama ndugu zangu itakuwa ni hasara. Hapo wanamke wa dalili kama hii wote siku ya Kiyama wanaingia motoni. Wanamke wa dalili kama hii siku ya Kiyama wote wataingia motoni. Wanamke siku ya leo wana mambo matano, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhadhirisha kutokana na hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anasema msije kuwaoa wanamke dalili saba, wanamke wa aina saba kabisa, mkiwaoa bila shaka katikati yenu litakuwa ikhtilaf. Kabla hatujaingia katika yale mambo masaba ambayo Mtume katuhudhuria na katuambia, nataka niyazungumze maneno matano ambayo wanamke wa siku ya leo wanakataa kuwatendea waume zao. Haki ya kwanza ni wakati mwanamke anapendewa na kijana fulani, hapo badala mwanaume mzee awe na maamuzi mbele ya mke wake na mbele ya binti yake, lakini nakwambia bwana, mama Yusra ndo ameshakataa kijana, basi katafute mahali pengine. Na hapo mnasaulika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ni ya kwamba atakapokuja kijana kabisa kwa ajili ya kuomba posa, hasa hasa baba ndo ana maamuzi ya kuzungumza, baba ndo ana haki ya kumuozesha binti wake. Lakini la ajabu siku ya leo mwanamke ndo anamuozesha binti wake. Sisi wanaume haki yetu liko wapi mbele ya wake zetu? Mwanaume wa Kiislamu akimpata binti ana haki ya kwenda mbele ya baba yake.
Atakapofika mbele ya baba yake, haki ya kwanza baba ana haki ya kumfahamisha mke wake, na haki ya kwanza baba ana haki ya kumfahamisha binti yake. Ana haki ya kumwambia binti wangu, mimi na mama yako ama familia yetu hatuna budi ya kuomba mahari yako. Lakini wazee siku ya leo haki wanaichukua, haki zao wanaupa wake zao. Wanakuambia, si unajua huyo binti alikomelea katika upande wa mke wangu, si unajua kijana, kwa hiyo sijui mjomba yake ndio atakuwa amemuozesha hivi. Make haki ya kwanza wazee wanakataa kuitekeleza. Huyo ni mama na baba, mama na binti wanampika baba yao vita, na baba anahofia katika habari za nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia habari kama hii, huyo mzee wallahi yuko maiti bali yuko hai. Kinachosubiriwa tu ni mzee atetewe sanda, asaliwe na ende akaweke mahali ambapo ni pa mwisho. Make jambo la kwanza, mzee ana haki ya kuamrisha mwanamke apende, mwanamke asipende, mzee ana haki ya kumwamrisha binti aolewe katika mahari ndogo sana. Kinyume na siku ya leo wazee, ukienda kunyumba ya mzee anakuambia, si unajua mtoto alisoma shule wewe, unajua mtoto alipata cheti fulani, alikuwa lisansi, alikuwa daktari. Mimi mali yangu siku ya leo itakuwa $2500. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hakuna mali ambayo itakavyokuwa nyingi zaidi, bali mwanamke aingie sokoni ende akatizame kilato ambacho anakipenda yeye, thamani ya hiyo kilato ndio itakuwa thamani ya mahari yake. Fungua kitabu kimeitwa As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, ameshamaliza kila kitu. Lakini haki ya wazee siku ya leo ndio wanaupa wanamke. Wakikaa katika mashira kidogo hivyo, mama Yusuf unasemaje huyo kijana tunaonekana dalili yake ni kama tajiri. Asa unasemaje mahari tumuombe ngapi? Hapo mzee badala ya amue binti yake aombe mahari, lakini mzee anauliza mama Yusra aombe mahari ngapi? Jambo la pili kwa mwanamke ambayo mwanamke ameshakuwa binti wa Kiislamu ama ni mama wa Kiislamu, jambo la pili, mume wake ana haki ya kumwamrisha katika swala na ampige fimbo kabisa. Sababu katuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amru ahlaka bisalati. Allah anatuambia sisi waamrisheni watoto wenu katika habari ya swala, na kakuja kuthabitisha hiyo kauli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, amrisheni watoto wenu watakavyofika miaka 7, wazoesheni katika habari la swala, na wakieneza miaka 10 bila shaka wapigeni fimbo. Wazee wangapi wameshapika mabinti zao fimbo ndani ya manyumbani kwao? Unamkuta mzee anakuja kusali siku ya leo Ijumaa na bibi yake Ijumaa anakwenda kuomba katika kanisa. Kisha unasema ukifika huko msikitini huko unaonekana kabisa we ni mkali katika mazungumzo, unaonekana kabisa wewe msikiti mzima wewe ndio mkali, lakini ndani ya nyumbani kwako kunasaulika mke wako anakwenda kanisani. Haki yako mzee mbele ya mke wako na mbele ya binti yako iko wapi? Haki ya tatu, baba wa Kiislamu ana haki kumtendea binti wake wa Kiislamu na mke wake, kumwamrisha apende asipopende, avae sunna za Kiislamu. Lakini kinyume siku ya leo, baba wa Kiislamu anakubali kumpa binti wake hela, akiingia sokoni kununua vazi anakuwa na kola ameshaivaa, na baba wa Kiislamu kabisa anaridhia maneno kama ile. Anakuambia, unajua kama binti wangu hajavaa hivi vijana hawatampenda bwana. Si unajua vijana wa leo akisha kumwona binti anavaa kale kaminiji ama akipiga zile kola zake akitembea njiani, mashaallah. Hapo haki ya wazee, haki ya baba zetu hajutekeleza katika habari za mama zetu na haki ya dada zetu. Ukipiga hesabu unatembea huko nje, leo ni siku ya Ijumaa. Hapo tukitoka huko ndani mama zetu, fika mida mida alasiri ya magharibi, uanze kutembea kunyumba moja moja ya kila Muislamu, utaenda kujua hapa kuna wazee wako hai na hawa kuna wazee wako maiti katika manyumba ya Kiislamu. Jambo la nne, baba wa Kiislamu ana haki ya kumtendea mke wake wa Kiislamu, amkataze kuvaa zile mesh ama zile planti. Lakini kinyume siku ya leo tukiingia huko ndani kukina mama huko, kuna wengine wako na mesh hivi hivi tunaongea sasa hivi, na kuna wengine wana plant, kuna wengine wana zile verni katika mguu. Asa bwana mzee, haki yako mbele ya mke wako kukutii wewe, haki yako iko wapi? Na ikiwa kama tutakuwa tumeendelea sifa kama yale, wallahi sisi wazee wanaume bwana, Allah akatuambia sisi ndio wasimamizi mbele ya wanamke, lakini hatujaona dalili yetu wanaume mbele ya wanamke. Kwa sasa hivi imeshakuwa ni wanamke ndio wasimamizi wa sisi wanaume.
Na jambo la tano katika usia 10 ambayo Mama Aisha radhiyallahu anha, ambaye alikuwa ni binti wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, alimuhusia mambo makumi kabla hajaenda kwake. Na hiyo usia kabisa ndio jambo la tano, jambo la tano kwa baba wa Kiislamu na mama wa Kiislamu kuamrisha binti wao kipindi anakwenda kuolewa. Hapo nitakuwa nimemalizia katika dakika 2 insha Allah. Kwa hiyo jambo la mwisho ambayo baba wa Kiislamu atakuwa anamuhusia binti wake wa Kiislamu ama kumwamrisha mke wake wa Kiislamu, ama kwa binti atamwambia, binti wangu, kwa siku ya leo kabisa najua umepata mme wako ni mtu fulani, unakusudia kutoka hapa nyumbani kwangu ambao tena sio kwenu. Hapo kwa mme wako unaenda ndo kunakuwa kwa baba yako na ndo kunakuwa kwa mama yako. Ikiwa kama litatoka jambo lolote, iwe habari la ugonjwa, iwe habari la njaa, iwe habari la umaskini, bwana, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Lakini kinyume, wazee wa Kiislamu, ukienda kumpa habari mzee, sikiliza binti wako kakacha kusala, anamwambia kijana, naona kama unamchoka binti wangu, bora nirudishie naye ndani ya nyumba. Sikiliza adhabu ambayo na tabia malezi ya Kiislamu ambayo wazee wa Kiislamu wako wanatulea sisi vijana wa Kiislamu. Vijana wangapi hatusali ndani nyumbani kwetu? Na wazee wanajua sisi hatusali. Kijana atakuwa na binti yake, anajua pa nyumbani kwetu hamuogope baba yake. Anaingia na kijana, anaingia na huyo binti kamzini. Baada ya kuzini, baba anatoka na kuja msikiti, anamwacha kijana wake anazini ndani ya nyumba. Baba anaacha binti wake huko ndani, kesha kuvaa vibaya, kavaa meshi, kaziniwa na mwanaume, baba anakuja msikiti anamwacha binti wake. Hapo kabisa haki ya sisi baba zetu kuwatendea sisi vijana, kutendea haki ya baba zetu, jambo la kwanza ni kuwatii habari katika habari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni katika swala ambayo mzee wa Kiislamu una haki ya kumpiga kijana wako japokuwa ameshakuwa na miaka umri ngapi, japokuwa wewe unamlea katika ndani ya nyumba, japokuwa ameshakuwa katika mamlaka yako, una haki ya kumwelekeza katika habari za ibada. Jambo la pili ni kuwatekeleza wake zetu ama mama zetu wao ni jitahidi katika habari za ibada insha Allah. Na hiyo ndio ilikuwa maudhui yetu ya siku ya mwisho. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mabinti wetu wa Kiislamu waolewe na vijana wa Kiislamu na mama zetu wa Kiislamu wajitahidi kutekeleza amri ya baba zetu. Ikiwa kama tutakuwa tumefanya hivyo insha Allah tutakuwa tumefaulu duniani, makaburini na kesho akhira insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.